Power.
Wajackoyah anaweza hawezi?
Anaweza.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Nataka niseme hivi, Justina Wamae, former deputy president wa Mheshimiwa Wajackoyah, tunataka tukuambie hivi, koma Wajackoyah kama vile ulikoma matiti ya mamako.
Yes. Yes.
Akome kabisa.
Wacha tunakuambia na hii tunarudia na hakuna kucheka.
Hakuna kucheka.
Wewe ulikuwa ukiwa deputy wa Wajackoyah, ulikuwa unabeba vitina unapeleka kwa UDA. Unatoa siri hapa unapeleka kwa UDA. Sasa tunakuambia hivi, sasa hii tumekuona ndio hii tena umeanza kuja hapa Jacaranda. Uanze kutoa vitina hapa ukipeleka kwingine. Tunakuambia Justina Wamae, koma, koma kabisa. Koma Wajackoyah. Wajackoyah usiwezi kulinganisha na Wajackoyah. Wajackoyah ni msomi. Wajackoyah ako na akili zake. Wajackoyah yeye sio mtu wa kujibishana na watu kama wewe. Bwana, Wajackoyah anaweza kubishana na mtu kama umama.
Ule hakuna.
Hapana, hapana. Digrii 17.
Ukiangalia umama namfananisha kwa Biblia na Delila. Delila alienda kushikana na Samsoni anyoe Samsoni.
Kabisa.
Lakini sasa Justina Wamae alifikiria anawezana na Wajackoyah, akafikiria anaweza kunyoa Wajackoyah. Wajackoyah bado amesimama.
Hawezi.
Yeye bado anazurura zurura huku kama mwanamke bado anatafuta mwanaume. Alafu anakuja kuongea vibaya kwa Wajackoyah. Wacha tukwambie, Wajackoyah ni rais mtarajiwa, the sixth, whether you like it or not. Na tunasema hivi, Mheshimiwa Wajackoyah, yeye sio mtu wa kuropoka ropoka. Yeye ni mtu ambaye anafikiria kabla aongee, ama sio?
Hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeye anafikiria kabla ane.
Aongee.
Anene.
Wachana na huyu ati anakuja hapa, anakuja hapa, yeye mwenyewe amejiajiri. Ati anakuja hapa Jacaranda. Tunakwambia bwana, tunakwambia wewe.
Kome.
Koma. Hii Jacaranda usijaribu. Hiyo kiburi uko nayo hiyo. Hiyo kiburi uko nayo. Tunakwambia hiyo siku tu.
Endo Salasya.
Hiyo siku tu tulinyamaza. Lakini this time round kama unakuja hapa kuja uongee mambo zingine, usijaribu kuja kuongea hapa kuongea vibaya kwa Wajackoyah. Kwa ukijua ground, sisi tunajua Wajackoyah. Hiyo mchezo unajaribu kuleta hapa kwa bunge uache. Justina Wamae, sisi tunakuambia tabia yenye ulifanya usijaribu kailete kwetu tena.
Unajua kazi hakuna sasa siku hizi.
Na sisi ni vijana wa Wajackoyah, na sisi tunajua Wajackoyah yeye ndo kiongozi.
Hapo
Hivyo.
Yeye ndo kiongozi.
hapo
Huyo ndio kiongozi.
Na unaona Wajackoyah si mtu wa kuropoka ropoka. Na unaona Wajackoyah ni mtu anapanga maneno yake pole pole, taratibu taratibu, mdogo mdogo.
president yao kwa hii laini wote. Huyu ndio rais.
Wacha nikuambie, kila kitu kiliingia kwa safina, lakini konokono ndo alikuwa wa mwisho na safina ikafungwa. Sasa wacha tukuambie, Wajackoyah sasa ndio huyo. Ndio huyo. Tunaona nyinyi mnapiga makelele, mnaingia, wacha niwaambie. Unaona Wajackoyah unamuona akienda polepole. Nimekuambia enda kwa Biblia utafute konokono ndo alikuwa mwisho kuingia kwa safina. Sasa hii utaona Wajackoyah hivi umdharau. Umdharau. Ye ako mdogo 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 mdogo, na mnaenda kushangaa mkiona yeye ndo anaenda kukuwa rais hapa kwa nchi ya Kenya. Mimi nataka niseme hivi. Na nataka nikwambie Justina Wamae, wewe na kikundi chako. Alikuwa amekuja na jamaa wengine hapa hivi ati wamefunga funga mdomo. Sijui amewaokota wapi ati anataka kuja kututisha tisha hapa. Sisi hatutishitishi na wao watu wako ulikuja nao. Ni ile tu tulinyamaza tu. Tungekutoa mbio na hao watu wako. Au wewe unakuja na watu wawili utawezana na sisi? Alafu tunakuja kupiga mdomo hapa Jacaranda.
Achane na Wajackoyah.
Achana na Wajackoyah wewe Justina Wamae. Achana na yeye.
Huo ni profesa.
Wacha nikwambie wewe ni profesa.
Tuende kitabu gani? Tuende kwa kitabu gani ya konokono?
Wewe ni malaya wa siasa.
Siasa kama Martha Karua.
Tunakwambia wewe ni malaya wa siasa kama wengine. Wacha tukwambie wewe hiyo malaya wa siasa toa.
Heshimu mama.
Tunakwambia heshimu Wajackoyah na uachane na Wajackoyah kama vile matako zimeachana. Mimi nakwambia na sikuogopi, na nakwambia kama Heart of the Lion. Na mimi ule uliona tu hapa Jacaranda ndio huyu ni mimi naongea. Na mimi nimekuambia Justina Wamae, usicheze na jina Wajackoyah. Ule ni msomi. Ule ni mtu amebeba madigrii na madigrii. Wajackoyah hata mimi sijui naweza mlinganisha nani hapa Kenya.
Amesoma kushinda mpaka Babu Owino.
Ule ni msomi.
Amesomea Waluo wote.
Huyo tunampeleka kina kama Patrick Lumumba.
Hii prof.
Unaona? Sasa tunampeleka huko. Wajackoyah sasa yeye ni kina Patrick Lumumba huko.
Ameshinda, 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 ameshinda.
Hata ameshinda Patrick Lumumba kwanza. Ukiangalia zile mafaili, ukiangalia Wajackoyah, Wajackoyah anaweza ongea Bwana, ati mama mwingine hapa hivi mwenye ameparara ni kama hatajui mafuta inanunuliwa aje. Eh? Hatunatumwa na watu wa UDA ukuje uchunguze Wajackoyah. Bwana, wewe unawezana na Wajackoyah kweli? Unawezana na Wajackoyah? Hawa walikutuma. Hawa walikutuma. Mbona leo hii unarandaranda? Hauna mahali. Wewe unarandaranda hauna mahali. Eh? Nakwambia utakuja kupiga magoti wewe uombe Wajackoyah msamaha. Na sikudanganyi. Na utaomba ukimwaga machozi na makamasi na ukilia
Kama Nuru.
Kama Nuru Okanga vile alipiga magoti akamwaga makamasi akamwaga machozi akiomba Wajackoyah. Na Wajackoyah kwa sababu ana roho ya utu na roho ya mzazi alimsamehea. Maana huyu ni kijana mpotevu mwenye amechanganyikiwa, hata ndevu kunyoa ni shida. Naona akaona tu ni kijana mpotevu, ni kijana mwenye ana ni kulialia tu akitapatapa, anaruka huko anaruka, akamsamehea. Sasa hata wewe utakuja kufuata hiyo laini ya Nuru Okanga, wewe utakuja kuomba Wajackoyah msamaha. Na mimi nimekuambia na ni for free, sikudanganya. Thank you.